Kindly advise process ya kutoa land caution na ni how much na how long. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, tujue caution ni precaution ambao unaekanga kwa shamba yako ili transaction nyingine isitendeke kabla hiyo kitu itimizwe. So caution inaweza ekwa kama nini, kama let's say uko na kesi kotini, ama let's say mlikuanga na kesi kotini ambao mnagombana nani mwenye shamba, maybe kuna title deed mbili. So before kesi ikuje, koti ikuje kuamua kesi vyenye itakuwa, inaweza apply caution. Situation nyingine inaweza apply caution, maybe uwe shamba ilikuwa succession na mabradha yako walifanya kisirisiri, hawaku include, na sasa umejua, so unaweza enda pale useme mimi ni beneficiary na sikuwekwa hiyo. Sasa nini in between unaweza weka caution. Pia unaweza kuwa umepoteza title deed, na hii title deed maybe ni kuibiwa, imeibiwa, na sasa unaogopa maybe mwenye ameiba alikuwa na malicious intention, unaenda unaweka caution juu mwenye ameiba title deed anaweza icharge nini akipata a quack shylock ambaye hataki kuthibitisha maneno, anaweza mpea pesa na huo quack shylock athibitishe nini, afake signature mpaka zako na apate nini, apate kucharge hiyo title deed. Lakini nini, bank huwa inafanya due diligence yake, ni only fake quacks. Sasa unauliza hii caution inaweza tolewa aje? Caution, one thing, inatolewa na koti. Koti yenyewe inaweza toa caution ikithibitisha ile reason ulieka imetolewa. Sasa let's say ni kama area ilikuwanga na floods na hizo shamba maybe government ilitaka kucompensate wenyewe watoke, maybe expand hiyo dam ishawe, so inaweza wekea caution so that by the time tunaenda land transfer process mtu asiende hiyo shamba maybe achukulie title deed loan aiwekee ama nini ama kitu kama hiyo. So government ikifikisha suluhisho, let's say ni kesi ya inheritance. Inheritance, wewe ulikuwa umesema mimi ni mtoto wa the deceased na sikuwekwa kama beneficiary. Koti sasa ikikuweka beneficiary inaweza toa hiyo caution. You get it? So koti inatoanga caution tu peke yake ikithibitisha. Sasa kesi yenye maybe kuna conflict ama kuna kesi ya shamba, koti yenyewe imeona hii shamba, hebu tuweke caution kwa sababu hatujui ni ya nani. Huyu anasema ni yake, huyu anasema ni yake. Before wa verify hizo karatasi, washaeka caution. Wenyewe wanaweza toa hiyo caution. So another way caution inaweza tolewa ni mwenye alieka anaweza toa. Anaweza toa any wakati na with any reason. So junior alikuwa ameweka, ni interest yake alikuwa amesafeguard, akasema hii parcel isipate transaction yoyote, whether ni caution, whether ni kukopa deni, whether ni kutransferiwa, isifanye any activity as long as hamjasuluhisha mapendekezo yake. So those are the two ways. Kuniuliza how much, hiyo inahitaji kwenda kwa DM. How long does it take? Hiyo ina take only 3 weeks. So Njogu Surveyor kwa hapa, kama unataka kuapply caution, unasikia maybe shamba yako mko na dispute ama hukuincludiwa kwa succession, brother yako hakukwambia wakipeleka kesi kotini, ujue uko na opportunity ya kuenda kuapply caution, alafu useme nini, kwa nini umeapply caution. Lakini koti sometimes ikiona ni irrelevant, kuna caution unaweza wekwa, alafu wenye wanakuambia utoe ukatae, waende kotini, koti ione si how hold water na itakutoa tu. So hiyo ndio jibu Njogu Surveyor. Kama uko na opinion nyingine, welcome in the DM comment. So pata namba yangu ukitaka kunipigia simu na charge 500 shillings for consultation. Kama unaniuliza boundary conflict pesa ngapi, silipishi. Lakini ukiniambia hebu niambie kuhusu story yangu, sasa hapo ndipo land law consultation inaanzanga, na ndio maana nini, ndio maana huwa na charge hivyo. Thank you.